Naomba na mimi nizungumze. Labda nianze kwa kuzungumza ya nyuma ya pazia kabla ya mkutano wenyewe.
Ndio.
Huu mkutano umeanza kupangwa muda mrefu sana. Kama mnavyokumbuka, mwezi Oktoba tulizungumza hili hili baada ya msajili wa vyama kusema kwamba ataitisha mkutano na kati ya ofisi yake na IGP na vyama vya siasa kujadili swala la mikutano. Na tulilizungumza wakati huo sisi wa Chadema, ACT na NCCR Mageuzi, na tukakubaliana, angalau mimi niliamini tumekubaliana kwamba msimamo wetu ni kwamba hatuwezi tukazungumza tukaenda kwenye kikao cha aina hiyo kwa sababu ambazo tulizisema. Viongozi wetu wako ndani, mwenyekiti Mbowe, tuna wafungwa kwa mamia wako magerezani kwa sababu za kisiasa. Kwa tulisema kwamba condition number 1, achilia mwenyekiti na wafungwa wote wa kisiasa. Condition number 2, ondoa kesi zote zilizoko gerezani dhidi ya watu wetu ambazo zimefunguliwa kwa sababu ya kisiasa. Condition number 3, husu mikutano halali ya vyama vya siasa. Those were the three basic conditions ambazo nazikumbuka. Tulizungumza hii habari Oktoba, late October.
Ndio.
Na tukawa tumetangaza hadharani, kama mtakumbuka. Tulisema kwamba hatutashiriki. NCCR wakatangaza hawatashiriki. Na nafikiri nimeuliza kama niambiwe nimekosea, na Mheshimiwa Zitto na ACT walisema na wao hawatashiriki. Kwa hiyo wale waliokuwa wanaipanga wakabadilisha mbinu. Wakabadilisha mbinu. Na tulisema vile vile kwamba tunaendaje kwenye mkutano wa kujadili masuala ya kazungumze na polisi na msajili wakati rais alikuwa ameahidi kwamba ataitisha mkutano na vyama kujadili masuala haya haya. Tukasema kwamba sisi tunasubiri mkutano na rais. Baadaye wakabadilisha mbinu. Wakaja wakasema mkutano umeahirishwa. Mnanisikia?
Ndio, endelea Lissu, tunakusikia.
Mkutano umeahirishwa kwa sababu zisizozuilika, hawakuzisema sana, lakini mkutano umeahirishwa. Baadaye wakaitisha huu mkutano wa baraza la vyama. Hili baraza la vyama ni baraza la msajili wa vyama vya siasa. Kuna vyama ambavyo ni vyama vya makaratasi tu, vipo tu kwenye madaftari ya ofisi ya msajili. Kuna vyama vya siasa vya upinzani na kuna vyama vya upinzani vya makaratasi. Hivi makaratasi ndio huwa vinahakikisha vinawekwa madarakani kuongoza baraza la vyama. Kwa hiyo kikiitishwa kikao cha baraza la vyama, wanakusanya hivi vyama ambavyo wanachoendea kwenye vikao ni posho tu, wanaenda wanaweka mgombea. Kipindi kilichopita alikuwa nani huyu Shibuda, mara hii anaitwa sijui nani, Abdullah nani sijui. Ni vyama vya makaratasi, na vyama vya makaratasi vyote ni vya CCM. Kwa hiyo vinatimiza ajenda ya CCM.
Kwa hiyo tuliposikia kwamba hivi vyama vya makaratasi wanatengeneza mkutano wa baraza la vyama, tukasema yale yale, sisi hatuwezi tukashiriki. Hatuwezi tukashiriki kabisa, kwa sababu matatizo ya matatizo yetu kama vyama ya miaka 6 sasa hayajasababishwa na baraza la vyama. In fact hayajasababishwa na msajili wa vyama, yamesababishwa na serikali kwa kutumia mabavu kuzuia mikutano. Ni haramu. Rais hana mamlaka hayo. Hakuna mtu mwenye mamlaka mahali popote ya kuzuia mikutano jinsi ambavyo wamezuia, hakuna. Lakini ndio imekuwa hivyo, wanatumia mabavu, wanatumia risasi, wana bunduki na nini. Tukasema hatutaenda kwenye baraza, tukatangaza msimamo wetu. NCCR wakatangaza msimamo wao. Ghafla tukaanza kusikia maneno. Mnakumbuka rais alienda kumtembelea mzee Warioba? Mnakumbuka?
Ndio.
Kama wiki moja iliyopita hivi na ushe.
Yes. Yeah, a bit more than a week ago. Ndio.
Yes, a bit more than a week ago. Alienda kumtembelea mzee Warioba pamoja na mzee Mseko na mzee Msuya. Hata katika hizi za karibuni karibuni hapa, hizi siku za karibuni karibuni, kumekuwa na pressure kubwa sana ya sisi kwenda kwenye huo mkutano wa nini?
Msuya, yes.
Wa leo. Na moja wapo watu ambao walimshawishi sana nani katibu wetu mkuu nendeni, ni mzee Warioba, mzee Butiku.
Ndio.
Sema hapana, tunaendaje kwenye mkutano ambao sio hatuendi kukutana na mtu aliyetuahidi kukutana naye tuzungumze matatizo yetu. Hili baraza, hawa si wagomvi wetu. Wagomvi wetu ni serikali ya Samia Suluhu Hassan na yeye na mapolisi wake. Tunataka tuzungumze na yeye. Hatuwezi tukazungumza na msajili wa vyama vya siasa, sio yeye anayetuzuia mikutano. Tukataka kabisa, tukasema kwenda kwetu kutatumiwa kisiasa kwamba tumekubaliana na yatakayoamuliwa kwenye hilo baraza. Hatutaenda. Sijui kama walifanya na pressure hizo hizo kwingine, lakini kwetu pressure ilikuwa kubwa sana. Na katika hizi siku mbili tatu tumepata mengine vile vile kutoka kwa watu wetu wengine, marafiki zetu wengine walituambia exactly haya mlioyaona leo ya kwamba Mheshimiwa Zitto atapewa nafasi, atamwombea msamaha Mbowe. Tumeyajua juzi siku tatu zilizopita, tulikuwa tunayajua. Kwa sababu yamepangwa. Hakuna kitu ambacho kimetokea kwa bahati mbaya. Hii nani, majibu ya rais yamepangwa kwa sababu ni show. Unanifahamu? Ni namna ya kumpatia rais na serikali political cover ya kwenda duniani huko kwenda kusema nimekutana na vyama vya siasa, tumefanya dialogue na vyama vya siasa vimekubaliana mambo haya yatakayozungumzwa na baraza la vyama. Hawa vyama vya makaratasi hawa mtayaona, tunazungumza hapa, muone kama watazungumza habari ya haki ya vyama kufanya mikutano, walivyokuwa wanampigia makofi mrisha wao hivi leo. Lakini tuliyajua tangu juzi, na ndio maana tulisema over our dead bodies, hatutaenda kwenda kutumiwa kama toilet paper.